Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hapa. Hii ni video ambayo Mwijaku inamuonesha yuko nyumbani kwake. Sasa sijui karudi au hajarudi, lakini kaposti video ambayo inamuonesha yuko nyumbani kwake. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kila mmoja akizungumza lake. Mimi wacha nikusomee tu haya maoni ya watu. Mwingine anasema njoo Kariakoo, tunataka kuongea na wewe macho kwa macho. Huyu anasema mzee, tulikwambia usiongee kitu, watu wana hasira sana na ninyi, shauri yenu. Kwamba anasema shauri yako. Huyu anasema kwamba kasharudi brother, leo unavuka saa ngapi? Nataka nije nikusalimie, unipe hits za China. Mwingine anasema ila Mwijaku umetulia sana sasa hivi. Anasema umeamua kurudi kimya kimya. Mwingine anasema kwamba wewe, anasema wewe ipo siku soon utatupigia magoti. Anasema ulizia barua kwamba ulizia barua tumemtumia mke wako. Anasema na ujiandae D9. Ana maana gani? D9 tutakuja kukusalimia. Mwingine anasema kwamba anasemaje? Jamani mbona mimi matangazo mengine bwana. Huyu akaja akasema umerudi tutakuja kukutembelea. Mwingine anasema kwamba mwenzako yuko bungeni. Oho, wewe kazi yako sasa hivi imebaki kubwabwaja tu. Huyu anasema kwamba we tamba tu lakini kwamba we tamba tu lakini soon tutakuja kukutembelea hapo ghetto. Huyu anasema Baba Levo, oya Baba Levo kashakuwa mbunge, we kazi yako sijui imebaki kuwa nini mzee. Kazi zake zile zile za matangazo jamani. So ndio hivyo. Watu wanamwambia kwamba umerudi tutakuja kukutembelea.